Ni siku ya Jumapili ambapo ni asubuhi njema, na hivyo ninavyosema ya kwamba ni asubuhi njema, pia nawe mpenzi mtazamaji, ninajua ya kwamba hata nawe umeweza na kusema hivyo. Maana ni asubuhi njema kwa sababu gani? Kwa maana yani baraka ya kwanza umeweza na kuipokea, ya kuamka ukiwa umebarikiwa na uhai. Kuna wengine waliupigania sana, lakini hawapo katika uso wa dunia kwa sasa, lakini wewe upo. Hata kama yani unalia, unaumwa, hata kama unajiangalia, unajiuliza, ni kweli Mungu yuanipenda? Ni kweli Mungu yuko pamoja nami? Hayo yote, hata kama unajiuliza, hata kama unayapitia, hata kama unaumwa, Mwenyezi Mungu anakujua, anakupenda, anakufikiria mema. Ndio sababu hata ameweza na kukubariki na huo uhai. Na ikiwa unayapitia hayo yote, mshukuru ni kwa sababu ya huo uhai tu kwa asubuhi ya leo. Pia ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno, na pia akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka za Mwenyezi Mungu, tukaweze na kuzipokea kwa wingi hata kabla hatujaweza na kufika kanisani. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu ya kwamba umzima, umwema na Mungu amekupa tena siku hii ya Jumapili, Jumapili ya baraka. Mungu azidi kuwa pamoja nawe tunapoungana katika neno la siku. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako la asubuhi ya leo. Mungu ishiye milele, ninajua ya kwamba neno lako limekuwa baraka kwa mtazamaji. Hakika kila siku Mungu ishiye milele anapoamka na kuliona neno lako na kulisikia, Bwana, baraka zilikuwa kwake. Naomba ni kwa ajili ya neno hii ya leo, siku ya Jumapili, Bwana ukaweze kulibariki, ukaweze Mungu ishiye milele kulileta kwetu kwa jambo inafaa. Saidie napoenda kulihubiri na nitie nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu kifungu cha kwanza mstari wa 39 tufike mstari wa 45. Luka Mtakatifu kifungu cha kwanza mstari wa 39 tufike mstari wa 45. Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapasa sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Lengo letu la siku ni chanzo cha neema ama chanzo cha kibali. Chanzo cha neema ama chanzo cha kibali. Neno hili katika kitabu hiki cha Luka Mtakatifu kiliandikwa wakati wa utawala wa Roman Empire, Domitian, na ulikuwa wakati huu ulikuwa wakati wa kujitayarisha kwa sababu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. It aimed To present an accurate account of Jesus Christ as both human and divine. Tunaona ya kwamba siku ya leo Mungu anaunganisha wanawake wawili ambao wamebarikiwa, tukijua ya kwamba Mariamu alikuwa bikira, naye Elisabeti alikuwa ni tasa. Na wakati huu ambapo Mariamu alipochukua nafasi ya kwenda kumsalimia Elisabeti, neno la Bwana limetuambia ya kwamba alipomwamkua kitoto kichanga kiliruka katika tumbo lake ambaye ni Elisabeti. Na hii ilikuwa onyesho ya kwamba aliyemsalimia alikuwa ni mjakazi wa Bwana, alikuwa ni mchakazi, alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa ameonewa, ako na kibali chake Mungu. Kwa hivyo huu ndio ulikuwa mwanzo ama ndicho kilikuwa chanzo cha neema kwake Elisabeti. Ijapokuwa ulikuwa mwezi wake wa sita wakati alipokuwa anaitwa tasa, bali alikuwa ashakuwa mjamzito. Kwa hivyo akasikia kitoto kichanga kimeruka ndani ya tumbo lake. Ni kuonyesha ya kwamba alikuwa ama aliyekuwa ndani ya tumbo lake ambaye ni Yohana Mbatizaji alikuwa amechaguliwa. He was a chosen. He was a chosen out of a thousand. And alikuwa amechaguliwa ili akaweze kuwa kama mmoja ambaye atatokea mbele yake Kristo. Tunaona ya kwamba maneno ya Elizabeth na hata katika tunaambiwa kwamba the words, Elizabeth's words and actions invite us into our pilgrimage to reflect on the impact of the birth of Christ during this festive season. Maneno yake Elizabeth na matendo yake yanatukaribisha sisi kama wasafiri, kama watu wa Mungu, tukaweze kuangazia ni nini ambacho kinaangazia kuzaliwa kwake Yesu Kristo, ama wakati tunapo kutuangalia msimu wa kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Wakati mwingi ndio huu ambapo many are the times we go through shame for things and situations that we may have no control over. Wakati huu ambao Elisabeti mwenyewe alikuwa anaonekana ni kama tasa, alikuwa anaonekana ni kama hataweza kupata mtoto. Na ukiangalia vizuri mtazamaji, unaona ya kwamba wakati huu Elizabeth ili wakati ule mume wake alipoambiwa kwamba mke wake ni mjamzito, aliweza kukataa ya kwamba mke wake hawezi kuwa mjamzito, kwa maana walikuwa wamekaa miaka mingi, walikuwa wamekaa kwa wakati mrefu sana, na alikuwa anaona hawezi mpata Kristo, bali yeye mwenyewe hakuweza kujua ya kwamba kilikuwa chanzo cha kibali ama chanzo cha neema yake Mungu. Nataka uelewe ya kwamba kunayo mambo ambayo unaweza kuwa unatazamia hata siku ya leo, unayaangalia na unaona ya kwamba hayawezi timia, hayawezi yakatendeka. Mungu leo anaweza kutuma mtu, mtumishi wake kwako, mtumishi ambaye ako na favor ya Mungu. Mariamu alikuwa na favor kwa Mungu, kwa maana alikuwa mjamzito kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na because of that favor, that was it was like a source of favor. Mariamu was chosen. He was chosen by God. Kwa hivyo connection yake na Elizabeth ilionyesha ya kwamba alikuwa mteule, na ndio sababu Mariamu Elizabeth anamwambia ya kwamba, anamwambia katika mstari wake wa 44, maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Kwa nini? Kwa maana alikuwa amechaguliwa, alikuwa amejiliwa na Bwana. Mtumishi wa Mungu aliyechaguliwa. Ni kweli ya kwamba Mungu yeye mwenyewe kuna mambo ambayo amekupangia wewe mtumishi wa Mungu, wewe mtazamaji. Tunaambiwa ya kwamba the stories of Elizabeth and Mary will help to see hope beyond the current circumstances, because we believe In the birth of the Savior, we are certain that God's favor is available to us. If we believe in the birth of Jesus Christ, the favor of God, the grace of God will be sufficient unto us. We are therefore invited to be a community that support each other as we hope and wait for His intervention in all issues that we and indeed the whole creation struggles with. Sisi tumechaguliwa na Bwana. Unataka kuona chanzo, unataka kuelewa ni chanzo cha neema yako kiko wapi. Nataka kukuambia jambo la kwanza, connect yourself with God. Connect with yourself with the servant of God. And connect with yourself with people of substance. Hii kama unataka kuendelea na mbele, kama unataka kuona matumaini katika maisha yako, lazima uelewe hali ulio hata sasa. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. The grace of God. It is sufficient to all people. Kwa wale wote ambao wataweza kulipokea ili neema, limefunuliwa kwa watu wote. Na ndio sababu Kristo alikuja akazaliwa. Neema ilifunuliwa kwa Elisabeti wakati ule watu ambao walikuwa wanamuona ni kama tasa. Inaweza hata kufunuliwa hata kwako. Mungu anaweza kubadilisha historia yako. Aliweza kubadilisha historia ya Elisabeti, hata yako inaweza kubadilishwa. Ni jambo la kwako ili kuchagua na kujiunganisha na huyu Mungu ili ukaweze kuona ni wapi the source of your favor. The things where will start, it is only on God alone. Is the source of everything. Is the source of your blessings. Is the source of your progress. Is the only God. Jiunganishe na Mungu. Kama vile Elisabeti alijiunganisha na Mariamu na akagundua ya kwamba kuna mtoto ndani yake. Huo ilikuwa neema. Mtumishi wa Mungu, unahitaji neema. Jiunganishe na mtumishi wa Mungu. Jiunganishe na neno la Bwana. Jiunganishe na Mungu mwenyewe. Na utaweza kuona nguvu za Mungu. Uwepo wa Mungu utaweza kuwa juu yako na Mungu ataweza kutembea na wewe. Kwa maana atakaye kujilia ni Mungu tu, na utaweza kulipokea ili neema. Bwana akubariki. Bwana akuonekanie na kutakia kila la heri, na uwe na Jumapili njema. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisikia siku ya leo. Chanzo cha neema, chanzo cha kibali. Ni kweli Elisabeti hakujua kwamba chanzo chake kitatoka kwa aliye mtumishi wa Bwana Mariamu aliyechaguliwa, mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kweli Bwana, tumejua ya kwamba kunao wetu ambao unawatuma kwetu tukaunganishwe na wao ili tukalipokea ili neema. Na hakika Bwana, tutakapojiunganisha nawe, kujiunganisha na hata neno lako, kujiunganisha na hata watumishi wako, Bwana, tutaweza kulipokea hii neema. Mbariki mtazamaji na muonekanie na msaidie, na wacha nguvu zako Bwana zikaweze kuwa juu yake. Neno lako libariki na ukazidi kulifuatilia. Tunaomba kwa hayo yote na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Amina. Bwana kubariki na uwe na Jumapili njema yenye baraka. Asante.
Chanzo cha neema. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu, dada zangu, ndugu zangu, chanzo cha neema. Neema ya Mwenyezi Mungu ikikufikia, ikikufunika, kila kitu kinaenda sawa. Neema ya Mwenyezi Mungu na chanzo cha neema. Neema ya Mwenyezi Mungu inaweza kubadilisha kila kitu. Linaweza hata na kubadilisha hata historia. Neema ya Mwenyezi Mungu inaweza hata na kubadilisha jina lako. Sijui ni jina gani ambalo unaweza kuwa unaitwa. Unaweza kuitwa jina kulingana na yale ambayo unayapitia kwa sasa. Ile situation uko kwa sasa, unaweza itwa jina kutokana nayo. Tumeweza na kufundishwa na kuona, yani Elizabeth alikaa akiitwa tasa.
Lakini wakati ulifika, Mwenyezi Mungu akaweza na kutumana kwa mumewe ambaye alikuwa anaitwa Zakaria, akamuongelesha na akamwambia ya kwamba wakati kama huu utaweza na kuzaliwa mtoto wa kiume, mtaweza na kubarikiwa wewe pamoja na mke wako. Yaani wakati mmoja Elizabeth ni huyu alikuwa anaitwa tasa, na wakati ukafika wakaweza na kubarikiwa na mtoto wa kiume hata katika uzee wao. Wakiendelea, wakati ambapo Elizabeth aliweza na kusalimiana na Mariamu, mtoto akaweza yani na kuruka, akaweza na kucheza katika tumbo lake. Neema, kibali kikifika kimefika. Neema inaweza kubadilisha kila kitu, kikakubadilishia yani kila jina, na lile jina ambalo Mwenyezi Mungu alipanga litaitana kwako, utaitwa kwa wakati mmoja. Wakati ukitimia utaweza na kuitwa. Neema ikiwa juu yako, ikikufunika, inakufanya yani hata mambo mengi yanafunuliwa kwako. Ni maombi yangu ya kwamba chanzo cha neema kikaweza na kukufikia, kikaweza na kuonekana kwako. Hiyo neema ikakutoshe, ikakufunike katika kila hali, ikafunike familia yako, ikakufunike, ikafunike kazi yako, ikafunike ndoa yako, ikafunike kila kitu chako, biashara yako. Hiyo neema ikafunike. Ikifunika, mema yataonekana kila wakati. Baraka za Mwenyezi Mungu zitaonekana kila wakati. Chanzo cha neema, hiyo neema ilionekana kwake Elizabeth na familia yake ikaonekane hata na kwako. Pasta Ndambuki, tumeshukuru sana, maana umetubariki na neno asubuhi ya leo. Umekuwa ukitubariki hivyo hivyo na wiki imeisha. Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Ni maombi yangu ya kwamba pia nawe hata Mwenyezi Mungu aendelee na kukubariki na neema yake pia iendelee na kukutosha. Ukirudi katika kanisa ambalo huwa unahudumu la ABC Kyaani, wasalimie sana na uambie ya kwamba pia nasi huku tunawapenda. Pia nawe mpenzi mtazamaji, umekuwa ni wa baraka kwetu, ukawa unafuatilia hiki kipindi. Mungu akubariki, Mungu awe pamoja nawe na neema yake pia ikutoshe. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael, nikikutakia wakati mwema, ibada njema na neema hiyo hiyo ikufunike katika kila hali. Bye bye.